Karibu tena mtazamaji, na katika awamu ya kuagana tukiwa tunaangazia uchambuzi wa fasihi. Ndugu Alex, naomba sasa tuanze na umuhimu wa uchambuzi.
Naam, uchambuzi una umuhimu mwingi kabisa. Utapata mwanafunzi anapochambua ile kazi ya fasihi, ataweza kujibu maswali mengi kabisa ya kazi ya fasihi. Maswali ambayo huja katika karatasi ya tatu. Maswali kama ni ya mbinu, maswali ya kazi ya fasihi hujikita katika vitengo vinne ambavyo ni wahusika, maudhui, mtiririko na mbinu. Swali lolote utapata linajikita katika vile vigezo vinne. Kwa hivyo utapata mwanafunzi anapochambua ile kazi ya fasihi na amemakinika katika kuichambua, ataweza kuchambua ile kazi vizuri. Kwa mfano, ataulizwa kuhusu ufaafu wa mada, kidagaa kimemwozea. Ataeleza jinsi ambavyo mambo yameharibikia watu kule. Kwa mfano, Mtemi na Saba Bora, jinsi mambo ambavyo yalimharibikia, jinsi ambavyo Imani ambaye katika tunamwona ni mtu mwenye imani kuondoka kule kwa Ulitima sababu kaharibikiwa kwao kwenda kule Sokomoko, tunapata ni mtu mwenye imani. Ndiposa pale tunapata mwandishi ametumia ile mbinu ya majazi ambayo ni ya kumpa mtu majina kulingana na tabia zake. Utapata mwanafunzi akichambua ile kazi ataweza kueleza vizuri vigezo vyote. Kama ni mbinu zingine kama istiari, kama ni mbinu kama methali, kwa mfano hadithi kama ya katika Damu Nyeusi, utapata hadithi ambayo inaitwa Kanda la Usufi. Ile hadithi ambayo imejikita katika ile methali ambayo inatokana na methali inaitwa "Mzigo wa mwenzio ni kanda la usufi", kumaanisha kwamba mzigo wa mwenzio kwako wewe unaona ni kitu rahisi sana, kwake ni mzigo mkubwa zaidi, lakini kwako wewe unaona ni mzigo ambao si mkubwa. Kwa hivyo mwanafunzi ama msomi anapochambua ile kazi ya fasihi, swali lolote lile liwe ni la kueleza muktadha, kama ni mbinu, wahusika, kueleza sifa za wahusika kama ambavyo wenzangu ambao hapa wamesema hawakugusia kuhusu zile sifa, yale matendo ambayo mhusika ambayo anafanya. Utapata yule mwanafunzi ataweza kueleza kinagaubaga bila tashwishi zile sifa za yule mhusika.
Naam.
Naam.
Ndugu Francis, kuna umuhimu gani wa kuchambua fasihi?
Kwa kweli fasihi ikiwa ni kioo, hivi kwamba tunapokuwa tukichambua fasihi yenyewe tunajaribu kuibua maudhui tulivyosema pale awali. Pia tunapata mbinu za uandishi, mbinu kama vile jazanda alivyonukuu kwenye ukurasa katika kitabu chake Pauline Kea akasema kuwa iwapo umeshindwa kumlea kuku, je, utamweza njiwa? Hivi kwamba kuna yale mambo ambayo yamejikita katika ujumbe ule, hivi kwamba tunajaribu kuibua zile mbinu tusije tukazitumia moja kwa moja, kwa sababu zitazua mkutanisho kati ya yule mwandishi na wale ambao wanawarejelea, kwa sababu kwa hakika, kwa mfano kwenye tamthilia yake Timothy Arege ameandika kuwa amejaribu kukashifu uongozi. Nami wakati mmoja kwenye mtandao wa Facebook niliona mmoja amesema kuwa kwa kweli yale ambayo Timothy Arege ameangazia katika tamthilia yake ya Mstahiki Meya ni kweli yamefanyika Kenya. Hivi kwamba juzi tu tumeona kuwa kulikuwa na mgomo wa wahadhiri pale ambapo yalitatiza masuala mengi, wanafunzi wakaelekea nyumbani, gharama ya usafiri, gharama ya maisha ikaongezeka kidogo. Juzi tu mwaka jana walimu wa shule za upili, juzi tena tu madaktari wamechukua takriban siku 100, sijui hapo nimekosea. Unaona kuwa kuna yale mambo ambayo yameangaziwa katika tamthilia yenyewe ni kioo cha jamii, hivi kwamba inajaribu kujenga au kukashifu ule uongozi mpotovu au yale mambo mapotovu ambayo yanafanyika katika jamii ya kisasa. Naam.
Ndugu Dominic.
Bila shaka uchanganuzi ama uchambuzi wa vitabu vya fasihi kwanza kabisa humsaidia mwanafunzi kukuza stadi yake ya usomaji. Huwezi kamwe kuchanganua kitabu ama kukichambua kama hujasoma, na si kusoma tu, bali kusoma na ukielewa. Utapata kwa ukielewa kwamba kuna watu watakwambia wamesoma riwaya fulani mara zaidi ya 10, na kuna mwingine wakati wa mtihani ndiye atakwambia we, na ulisikia umefika hajui kabisa kinachoendelea. Kule kusoma kitabu kwa kina unakuza stadi yako ya usomaji. Unapokuza stadi yako ya usomaji, unakuza stadi yako ya kuzungumza, kwa sababu huwezi ukazungumza vizuri kama hujasoma, na huwezi ukasoma kama hujazungumza. Kwa hivyo mambo yale mawili yanaoana moja kwa moja. Kwa hivyo wakati ambapo unalenga kwamba nataka nichambue kitabu fulani, labda nimekupa riwaya moja, labda nakuletea riwaya nakwambia hii riwaya inaitwa Kiza Katika Nuru, nataka uchambue hii riwaya. Baada tu ya kuangalia jalada kama tulivyosema na kujiuliza labda Anwani inamaanisha nini? Utajikita katika kusoma. Hutasoma tu mara ya kwanza kisha uanze kuchambua. Utatumia muda wako, muda ambao unatulia. Si wakati huo ndio unasoma ukiwa kwenye mitandao, bado unaendelea kuzungumza na watu kwenye mitandao. Lazima uchukue muda wako usome vizuri, uelewe kisa chochote chote, mtiririko, upate mawazo, ujue migogoro, usome mara zaidi ya tatu. Wakati utaanza kuchambua utapata kwamba moja kwa moja utakuwa unaelewa. Kwa hivyo uchambuzi mzuri unakuza stadi ya usomaji. Kando na kukuza stadi ya usomaji, uchambuzi mzuri wa vitabu vya fasihi unakuza ule uelewa wa yale ambayo yanatukia katika jamii. Ukisoma kitabu juu juu, basi hutaweza kuona hizo jazanda. Basi hutaweza kuona uzinzi ambao unaendelezwa katika jamii. Hutaweza kuona basi mambo ambayo makuru ambayo yanaendelea katika. Lakini ukisoma kwa kina, uchambue, utapata kwamba utaweza kuvalia vile viatu vya wale wahusika, na moja kwa moja utaweza kuona hali halisi ya maisha katika eneo fulani. Kwa hivyo uchambuzi utakufanya wewe mwenyewe ujihoji. Unakupa fursa ya kujiuliza maswali, na zaidi ya yote unakupa nafasi ama njia ya kupata suluhu kwa yale katika yale kati ya mambo ambayo yanatendeka kwenye ile kitabu cha fasihi. Kwa hivyo yeyote ambaye anasoma lazima ajue kwamba anasoma akiwa na lengo. Asome tu kwa sababu labda mwalimu amesema wasome kitatahiniwa kitabu hicho. Asome tu kujifunza. Asome tu kukuza ubunifu wake wa uandishi pia. Wakati ambapo utapata mtu anaweza katika saizi tunaandaa mwongozo wa Kigogo. Wakati ambapo tunaandaa ule mwongozo, hatujaandaa tu kwa sababu eti tuliamka siku moja hivi tukaandaeni mwongozo tukaandaa. Tulisoma kwanza tukaelewa. Baada ya kusoma tukaelewa kazi yenyewe, sasa tukajua je, mgogoro ni upi? Kwa hivyo stadi ya uandishi kutokana kama hali kwamba unaweza ukaandika mwongozo, stadi yako uandishi inakuwa inakuzika kila siku. Wakati utahitaji kuandika utakuwa unajua kutumia jazanda. Utakuwa unajua kusema kwamba we bana usimvunje nani mbuzi mguu. Kusema mbuzi mguu pale usivunje mguu moja kwa moja utakuwa jazanda kuonyesha kwamba labda usishiriki mapenzi na mabinti wadogo. Kwa hivyo kutokana na kusoma utakuza stadi yako pia uandishi. Kwa hivyo si ati kwamba tu utakuwa unasoma umfurahishe huyu, lakini pia we mwenyewe kama una lengo la kuandika baadaye, hususan mabinti ambao sijawaona katika ulimwengu wa uandishi, lazima wajifunze kusoma soma. Wasome kwa kina, waulize wajuao, utapata kwamba stadi yao ya uandishi itakuzika moja kwa moja.
Ndugu Francis, kuna umuhimu gani mwingine wa kuchambua fasihi?
Kwa kweli umenikumbusha yule mhusika Majununi pale ambapo baada ya kujenga kile kichumba cha kwanza, mkewe Michelle akamkataa. Cha pili tena akajenga chenye vyumba 13, akasema ni idadi witiri. Naye akabania kutompenda mke mwingine tena. Ni masuala mapenzi. Akaandika pembezoni kule sebuleni kuwa ya beauty is my weakness, kuashiria kuwa urembo wako ni udhaifu wangu. Nalinganisha na ile nukuu ambayo ulitoa kwenye ukurasa wa 23 katika tamthilia ya Kigogo naye Pauline Kea, hivi kwamba ulipoteza bahati yako ulipofanya nini, ulipokataa nini pete yangu ya uchumba. Hivi kwa inaashiria kuwa mambo mengi ya maisha ya baadaye yanajikita katika fasihi yenyewe, ambayo tulisema kuwa fasihi ni kioo, inatuonyesha ili tuweze kujiona kule ndani na kutayarisha katika maisha ya baadaye.
Sasa ndugu Francis, naashiria kwamba muda tayari joho lake limetupwaya.
Naam.
Kwa hivyo naomba utoe kauli ya mwisho Alex, kisha profesa mtarajiwa atoe nukuu zake na tuondoke.
Naam, kwangu hii leo tumeangazia swala la fasihi. Kwangu ni kuwasihi wale walimu ambao ni walimu wa shule za upili hasa ambao wanajihusisha na fasihi, tafadhali msije mkajikita katika miongozo, tafadhali zama zaidi, muweze kufanya utafiti zaidi, muweze kuibua yale maudhui, mgogoro mkuu, kisha baadaye mje mkawaelekeza wanafunzi. Toka kwa wanafunzi ambao ni machipukizi, na najua kuwa machipukizi ya sasa ndio misitu ya kesho. Wanafunzi ndio matarajio yetu ya walimu wajao. Hivi kwamba kwangu ni kumsalimu mwalimu wangu kule shule ya upili ambaye alinifunza Bwana George na walimu wenza kwenye idara ya Kiswahili. Tafadhali wazidi kuwajenga wengine kwa sababu walinijenga na kunivalisha vazi ambalo sasa hivi nikalivaa nalo likanifaa zaidi. Naam.
Naona salamu zimefika. Alex, kwa sekunde 3 tu kauli ya mwisho.
Naam, nashukuru. Langu tu ni kuwasihi watu wasome fasihi, fasihi huelimisha na huburudisha. Kama ni kutunga methali, wacha tutunge methali zetu pia ambazo zinaelimisha jamii. Juzi tu mwenzangu akanifahamisha, akaniambia ametunga methali kuwa waweka kinyozi Jamaika umnyoe nani?
Ile methali na itafakari hadi wa leo.
Shukran sana ndugu Dominic, kauli ya mwisho tuondoke.
Ukurasa wa 52 riwaya ya Kiu, mwandishi anasema kwamba ingawa mwanadamu ni werevu wa majira, si mno kuziona siku zinavyojipitia. Saa walizoziunda, sahani za vyakula zinavyobadili hata rangi, yote hayatoshi kumkumbusha kuwa siku zinapita. Na bahati uko kwake ni mwaka wa tano, ni vuli, msimu ambao kila mtu anajaribu kupata kitu cha kutia mdomoni, alama za dukuduku.
Naam.
Leo hii nakamilisha kwa kusema kwamba shukrani kwa wale wote ambao wamenikuza, wale ambao wote wamenitia shime, na hivi karibuni riwaya yangu ya siri ya 9 na 6 itakuwa madukani.
Naam.
Na msalimu nyanyangu akiwa eneo la Nakuru kwa kuwa alinieleza kwamba mbuzi ya misango inasikira kizunguni.
Naam. Naam.
Nashukuru.
Nani kama nyinyi? Nashukuru sana kwamba mmejitolea kuja kupiga jeki wasilisho la leo. Mwenyezi Mungu awape kudura zake na wapigia dua ya magufira kwake Manani. Mpenzi mtazamaji, chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, jinsi ilivyo chenye ncha hakikosi kuwa na ubutu. Hadi siku nyingine, pawapo garadi na kudura zake Mwenyezi Mungu. Ikiwa ungependa kuja studioni ama kuwasiliana nasi, unaweza kufanya hivyo kwa kutumia ukurasa wetu ambao ni KUTV Mawimbi ya Lugha, ama untafuta kwenye Twitter @OkelloKDennis. Na kutakia kila la heri, heri isokuwa na shari. Daima na dahari nasalia kuwa kaka Okello Kevin.